Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa.
Habari na matukio, michezo na burudani.
Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu kupitia OTV, na naendelea kukusogezea taarifa muhimu kuhusiana na michezo, lakini pia namna ambavyo hali inavyoendelea duniani kuhusiana na ugonjwa wa corona. Sasa klabu ya Borussia Dortmund ya kule Ujerumani imeonyesha wazi kuwa nia yao ya kutangaza kuwa uwanja wao wa Signal Iduna Park utatumika kama sehemu ya kutibia wagonjwa wa corona. Hatua yao hiyo ilikuwa ni ya dhati. Hata hivyo, taarifa zilionyesha kwamba kuwa maandalizi yaliyokamilika katika uwanja huo, wakati huu ligi mbalimbali duniani zikiwa zimesimama, ikiwamo ligi kuu ya kule nchini Ujerumani. Sasa ni wazi Signal Iduna Park inaanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa corona. Uwanja huo wa Iduna Park una uwezo wa kuingiza watazamaji 81,000 wakati wa mchezo. Hadi sasa nchi ya Ujerumani visa vya corona vinatajwa kufikia 95,785 ambapo wamepona watu 15,072. Vifo vilivyoripotiwa nchini Ujerumani vilikuwa vikitajwa kufikia 1,431. Kwa hiyo utaona haja ya kuwepo kwa maeneo ya wazi ili kuweza kuwatibu ama kuwapatia hifadhi wale wagonjwa ambao wanapatikana na maambukizi ya virusi vya corona. Kama unafuatilia taarifa mbalimbali duniani, ni kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao hauna tiba wala kinga, isipokuwa ni tahadhari kuchukuliwa na kuzingatia yale maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu wa afya, ikiwa ni pamoja na kunawa, kufanya usafi mara kwa mara katika maeneo ambayo tunayatumia, lakini pia kuepuka misongamano ya hapa na pale isiyokuwa ya lazima, lakini pia wakati unakohoa unafunika mdomo ili usije ukasababisha maambukizi kwa watu wengine endapo kama una ugonjwa. Lakini wengi wanashangaa kwamba ugonjwa huu hauna tiba lakini watu wanapona. Iko hivi, kama wewe utatambulika kwamba ni mgonjwa, unaweza ukapona endapo kama kinga zako za mwili ziko vizuri na zitakuwa imara. Lakini kama kinga zako za mwili zitakuwa dhaifu, ndiko ambako ugonjwa huu utashika kasi zaidi katika mwili wako. Hivyo mimi nikutakie uangalizi ama kuchukua tahadhari iliyo ya uhakika zaidi kwa kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka. Lakini kingine ambacho unapaswa kukizingatia unapopata dalili, epuka kuwa karibu na watu ili usije ukasababisha matatizo kwa jamii inayokuzunguka. Toa taarifa kwa mamlaka ili kusudi uweze kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie wakati mwema. Kila mmoja ana nafasi ya kukabiliana na ugonjwa wa corona. Mimi naitwa The King Voice. Kupitia ukurasa wa Instagram pia unaweza ukaambatana nami. Usisahau kusubscribe YouTube channel OTV ili uwe pamoja nasi. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa.
Habari na matukio, michezo na burudani.
Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.